Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ufugaji, maisha yetu. Ivume Ruvuma, ivume.
Ivume kwa maendeleo.
Mnajibu ivume kwa maendeleo. Ivume Ruvuma, ivume.
Ivume kwa maendeleo.
Ndugu zangu, wananchi wenzangu ambao tumekusanyika hapa katika siku hii ya leo, kwanza niseme kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Ruvuma, Kanali Laban Elias Thomas, nataka nipongeze kwa nguvu sana kazi kubwa ambayo huyu mwanaume ameifanya kwenye hili eneo. Hongera sana. Nilipopewa taarifa kwamba kuna mfugaji Mtanzania mwenzetu ameuza sehemu ya mifugo yake na ameamua kuwekeza katika eneo ambalo lina fedha nyingi zaidi, na hajaenda kuwekeza katika mkoa mwingine, amewekeza hapa Ruvuma katika wilaya ya Tunduru, na ameweka uwekezaji mkubwa namna hii. Nilipojulishwa kwamba DC pana tukio hili, nikasema lazima nifike kwenye hilo tukio na lazima nikazindue hiyo nyumba ya kulala wageni. Na sababu ninazo nyingi sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, wote viongozi hawa kwa nyakati tofauti, kila kiongozi amekuwa akizungumza kwamba ufugaji ni kitu kizuri sana katika nchi yetu, lakini ufugaji wenye tija ndio kitu kinachohitajika katika karne ya leo. Ufugaji wenye tija. Na ufugaji wenye tija ni upi? Zamani mababu zetu walikuwa wanafuga mifugo 5,000, mifugo 2,000, mifugo 1,000, na wanatembea wakizunguka na ile mifugo. Sehemu kubwa ya maeneo ilikuwa ni misitu na mapori, hapakuwa na shida yoyote. Sana sana walikuwa tu wanapambana na simba, walikuwa wanapambana na chui. Kwa hiyo wakati ule kufuga mifugo 1,000 ilikuwa kitu cha kawaida, kufuga ng'ombe 5,000 ilikuwa kitu cha kawaida. Lakini leo unataka utembee na ng'ombe 1,000, utapita nao wapi? Wafugaji si mpo? Leo una ng'ombe 1,000 unataka upite nao wapi? Kwa sababu kila eneo utakaloenda, kila mkoa utakaloenda, watu wameshaendeleza maeneo, wamejenga kwenye maeneo yao, wameweka miundombinu mbalimbali kwenye maeneo yao, wamelima mashamba yao. Sana sana pataanza kutokea shida kubwa ikiwa unabeba kundi kubwa la mifugo unajaribu kuipitisha kila eneo. Kwa hiyo Rais amekuwa akitoa maelekezo kwamba hebu mtu anayetaka kufuga vizuri katika nchi yetu afuge kulingana na mahitaji ya eneo alilonalo. Kama una eneo la kufuga ng'ombe wako 200, ufuge ng'ombe 200. Usitumie eneo la kufuga ng'ombe 200 wewe unataka kufuga ng'ombe 500. Kitakachotokea ni vurugu na machafuko na shida. Kwa hiyo jambo hili limekuwa liko wazi na viongozi wamekuwa wakilizungumza.
Na mara kadhaa viongozi wanasisitiza, kama we ni mfugaji na una mifugo mingi, namna bora ya kufanya ni kuivuna hii mifugo ukaipunguza, ukawekeza kwenye maeneo mengine. Unajua ni imani tu watu wanayo. Ni ile mtu anasema mimi ni mfugaji, lazima niwe na mifugo 1000 ndio utajiri. Lakini unakuta huyu mtu ana ng'ombe 1000 hana bima ya afya ya shilingi 500,000. Akiugua anakufa tu kirahisi, lakini ana mifugo yake 1000 anaiacha. Hizo zama tulishatoka, sio zama ambazo leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakaa kwenye hizo zama. Sasa mimi nilikuja hapa na nimeona nije hapa ili kuunga mkono hizi juhudi ambazo mnazifanya. Na niwaombe wafugaji wengine mahali popote katika nchi yetu, wale ambao wana mifugo mingi wapunguze mifugo yao, wabakize mifugo michache, hii mifugo mingine watakayouza wakawekeze kwenye shughuli zingine ambazo ni nyingi. Ninao wafugaji hapa Tunduru ambao wameshafungua maduka. Ninao wafugaji hapa Tunduru ambao tayari unaona wameshafungua lodge hii. Nimetembelea, ni lodge ya maana, ni self contained. Hata mimi nikiwa na wageni nitawatuma kuja kulala hapa kwenye hii lodge, kwa sababu ni lodge ya viwango vizuri kabisa. Niendelee kumpongeza sana mwekezaji huyu ambaye ni mfugaji, anatekeleza maelekezo ya rais, maelekezo ya makamu wa rais, anatekeleza maelekezo ya waziri mkuu ya kupunguza mifugo na kuwekeza kwenye shughuli zingine za kiuchumi. Na hilo ndio jambo ambalo tunataka wafugaji waendelee kufanya. Na niwasisitize kabisa, wengine hapa ni vijana wadogo, mmekuta wazazi wenu wana mifugo. Wengine mnachunga mifugo ni ya mtu fulani, yuko Dodoma, yuko Dar, yuko Morogoro. Tunafahamu nyinyi mmekuta tu mifugo. Lakini nataka kuwaeleza kwamba ule ufugaji na uchungaji ule umekwisha pitwa na wakati. Ule wa kutembea na punda kijiji kimoja hadi kingine. Tukikuta na punda tunajua hawa ni wale wale holela, wale wanaolisha kwenye mashamba ya watu wanaenda zao. Huo sio ufugaji. Hongera sana kwa uwekezaji mkubwa sana ambao umeufanya Tunduru, na sisi serikali tuna support huu uwekezaji, tunasema Mwenyezi Mungu akubariki. Na huyu bwana unaitwa bwana nani? Huyu bwana Maembo, ninataka kutoa wito kwa wafugaji wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamuige ndugu yetu Maembo ambaye ameweza kuitikia wito wa serikali, amepunguza mifugo yake, ametengeneza loji ya kisasa kabisa hapa, ina vyumba vya kutosha kabisa, na ni vyumba vile ambavyo vina choo na bafu ndani moja kwa moja, wenyewe wanaita self contained. Alafu hoteli yenyewe hii ameijenga kwenye eneo tulivu. Hata mimi DC nikiwa nataka utulivu kidogo, sitaki kelele za mjini, hili ni eneo zuri la kuja, ninapumzika kwenye hili eneo. Kwa hiyo tunakushukuru sana na hongera sana. Haya, asanteni sana wananchi, nawashukuru sana na ndugu zangu wafugaji, mbarikiwe sana.